Haleluya. Jeremiah 23:29, maandiko yanasema hivi. 28 nasema, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. 29 nasema, je, ni swali. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjawe mawe vipande vipande? Haleluya. Je, neno la Bwana si kama moto? Moto kazi yake ni nini? Ni kutafuna tafuna na kuteketeza. Haleluya. Alafu nyundo naye ni kuponda ponda na kusagasaga. Anasema, je, neno langu si kama moto? Je, neno langu si kama nyundo? Haleluya.
Amen.
Sasa ukikutana na hali, hizo hali usianze kuzipea story ama maneno, zipee nini? Neno. Hizo hali unakutana nazo zipige na neno, kwa sababu ukizipiga na neno unazipiga na moto. Haleluya. Hizo hali usipige na nini? Na neno, kwa sababu unazipiga na moto. Hizo hali kama ni ngumu utazisakasaka na kuziponda ponda na nini? Na neno. Neno ni nini? Ni nyundo. Haleluya. Ama Biblia hapa haijasema ni yangu peke yake, imesema. Si hata yako imesema hivi. Haleluya. Aliye na neno na ndoto aseme ndoto, aliye na neno aseme neno, tena kwa uaminifu. Kwa nini? Je, kwani neno langu si moto ulao? Neno langu kwani si nyundo? Haleluya. Magonjwa tutayakabili na neno. Haleluya. Neno linasema katika Psalms 07 verse 20, hulituma neno lake liponye. Yeye ni Bwana atuponyaye, hulituma neno lake liponye. Psalms 102 verse 20. Yeye ni Bwana atuponyaye, yeye ni Bwana mponyaji, hulituma neno lake. He sent your word and healed them of all their diseases. Bwana asifiwe sana. Psalms 103, he who heals all our diseases, he who forgives all our sins, who he crowns us with loving kindness and tender mercies. Hallelujah. Anaokoa uhai wetu na kaburi. Hilo ni neno la Bwana. Hivyo ndio neno tutaenda kule apply. Una mahitaji, apply neno. Una changamoto iwayo yote, apply neno. Hallelujah. So neno lako la Bwana ndio dawa katika ugonjwa. Neno la Bwana ndio kifunguo cha kuingia katika store za Mungu. Tunatumia neno kufungua hizo store. Kuna store yote ambayo imefungwa inakuzuilia kufikia baraka, zimefungiwa. Neno la Bwana ndio kifunguo. Haleluya. Sasa tuende kushukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mungu akupe neno lile litakalofaa kwa wakati ufaao. Itisha Bwana akuzungumzie, akupe neno lake, au yani wewe uambie Mungu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi niwe mchache wa maneno na mwingi wa neno. Ambia Bwana Mungu, nipe uwe niwe mchache wa maneno na niwe mwingi wa neno. Raba kanda la bozaya, niwe mchache wa maneno na niwe mwingi wa neno. Nitumie neno lako kama silaha, nitumie neno lako kama dawa, nitumie neno lako kama kifunguo cha kufungua na kufikia baraka zangu. Nitumie neno lako kama dawa ya kufikia mapungufu na hata mahali kuna mapungufu na laba kandabo, niupungue mimi, niwe mchache wa maneno, niwe mwingi wa neno. Laba kandaba, nisiwe mtu wa maswali maswali kitaba gebola bola. Umejikuta una maswali maswali mengi mengi, maswali yako yatajibiwa na neno.
Huenda wewe mwenyewe ukakosa majibu ya yale maswali unayouliza. Huenda wewe mwenyewe ukakosa maswali ya unayo majibu ya maswali unayouliza, lakini neno la Bwana liko na kila jibu la kila swali. Ni swali lipi hilo? Ni jambo gani hilo lililo ngumu usiloliweza? Je, kanama zakata. Kwa Mungu, je, kwa Mungu ni jambo gani lililo ngumu asiloliweza? Alimuuliza Sara, akamuuliza Ibrahimu, je, kwa Mungu ni jambo gani lililo ngumu Mungu asiloliweza? Akamuuliza pia na Mariamu. Mariamu alipoambiwa, wewe bikira utapata mimba, utamzaa mwana, akauliza itawezekanaje? Je, kwa Bwana ni jambo gani lililo ngumu lisilowezekana? Is anything too hard for God? With God all things are possible. What you call impossibility, to God is possibility. Oh, is anything. Ni kweli, ni kweli. Kwako wewe kuna mambo yasiyowezekana kwa sababu wewe ni mwanadamu, una limitation, una vipimo, you are limited as a human being. Na ndiposa tunaitwa wanadamu kwa sababu tunazo limitations ama mipaka, lakini Mungu ndio aitwe Mungu. Tuwache Mungu apate kuitwa Mungu mahali hakuna limitation. Tuwache Mungu akaitwe Mungu mahali hakuna limitation. Rama Kelabaganda, Mungu atabaki kuwa Mungu, hakuna limitation kwake. In the mighty name of Jesus, in God there are no limitations. Hola bakanda, mahali tunaomba sisi ni limitation, mambo tunayoona ni magumu. Ati kama ni fulani huyo hawezi okoka, ati fulani huyo hawezi okoka. Hiyo ni mawazo yangu na ni mawazo yako kama mwanadamu, bali Mungu kwake hakuna jambo lisilowezekana. Alimwokoa Sauli aliyochukua barua ya kuwaua Wakristo. Lomosaka, huyo Sauli akafanyika punda wa kupeleka Injili. Kama zakata yale sisi tunaona ya kwamba fulani na fulani tumeweka list, tunazo listi za majina, yani fulani huyu hawezi okoka, huyu ataweza okoka, huyu hawezi. Lemosaka, hiyo ni mawazo yetu tu. La makanda baganda lobosekeka, ya kwamba tuna listi ya mambo, hili laweza kuwezekana, tunaweka tiki, hili haliwezekani, tunaweka cross. Huyo ni wewe na mimi tu wanadamu. Hamasekebo, kwa Mungu je, ni jambo gani? Oh, ni somo gani hilo linakuwa kero kwako? Ni somo gani? Ni kizungu, ni hesabu inakuwa kero, inalaba kanda, inakutatiza, ni science ama ni somo gani hilo linakuwa mlima, linakuwa ni kero, linakuwa linakutia kiwewe. Loma seke yamo zayaba, kwa Bwana yote ya kalamozaka. Just trust in the Lord. If you only believe, all things are possible. For with God all things are possible. Whatever is impossible with man, it is possible with God. For with God all things are possible. All, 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 all things, all things, including those that libokai. All means all. Rimosakamayanta. All means all. Kiamakata. La baba baba. Makayandibo. Kobolabola. Hey, kaya ya. Our future is in the Lord. Oh, kesho yetu iko mkononi mwa Mungu. Oh, our future, kesho yetu iko kwa Mungu. Lama zeke ya mazaya. Haleluya kindaba. Osaka mazaya bokata. Asante Yesu, asante Yesu. Tuombee viongozi wetu ambao wako, Mungu amewapa jukumu, Mungu amewapa mzigo, Mungu amewapa kubeba maono. Sisi ndio wale tunayo support hayo maono. La maseki. Bwana Yesu, tunaomba Bwana kwa watumishi wako uliowapa maono, sisi tukiwa wale wenye tunasimama na haya maono, tunasupport haya maono, tunaombea Mungu wetu, Bishop wetu akiwa Mwatate, Bishop Ponga na watumishi wako, tunaombea Bwana, na hata mdogo wake Bishop Jardine, Na kila mtumishi wako Apostle Musyoka, wachungaji wa Sunday school na walimu, oh, viongozi wa praise and worship, kila mmoja walio mbali na karibu, tunawakumbuka mbele zako, viongozi wa kina mama, kamati zote za kanisani, kila kazi tunaisongesha kwako katika jina la Yesu. Katika nyumba yako, kazi zako nyumbani mwako tunaziombea mafanikio na ushindi katika jina la Yesu. Haleluya. Rabakanda rabozaya. You are worthy, O Lord, of all praise. Bless your people, O Lord. Uwape maono Bwana, maono yao yakasimama. Upe wa ufunuo, uwape nguvu, watie nguvu za mwilini, walindwe na damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Oh, ikatulinde Bwana. Itisha damu ya Yesu ndani ya jamii yako, ndani ya familia yako, ndani ya ndugu zako, wadada zako, watoto wako, mama yako, mzazi wako. Itisha damu ya Yesu na ya ulinzi. Damu yako, damu yako ndio itulindaye, damu yako ituoshaye, damu yako inayotulinda. Itisha damu kwa familia yenu, kwa biashara yenu. Itisha damu ya Yesu juu ya biashara yenu, ya kwamba kwa biashara ikapanuke, biashara ikaendelee katika jina la Yesu. Kama ni mradi wa ufugaji, unahitaji damu ya Yesu ikawe ndio ya ulinzi. Roho za vijicho zikapite mbali na mradi wako, roho za vijicho zikapite mbali na baraka zako, hata masomo na karia. Oh, lama seke makaya makandabo, mashamba yetu yalindwe na damu yako, tunaficha malaika wako wa ulinzi. Asante Yesu, asante Yesu. Zaburi 34 na Zaburi 91. Zaburi 34 na Zaburi nyingine inaitwa 34 na nyingine 91. Inasema Mungu anaagiza malaika wake, he assigns his angels to keep charge and watch over us. We trust God for the angels of God that keep watch over you. God to send his angels. Hallelujah, in the name of Jesus. Every area of your life where you need divine intervention, divine intervention, God to send his divine, Mungu atume yani msaada wa kiungu, msaada wa kiungu. Wakati Mungu anataka ku fulfill an assignment, yeye hutuma malaika wake. Ndiposa akatuma malaika akawafeka kambi ya maadui, malaika mmoja akawachinja maelfu. Malaika wa Bwana umtume Mungu. Mungu tuma malaika wako wafekefeke wachawi walio kinyume chetu, wafekefeke waganga walio kinyume chetu, na labaseke labazaya, tuma malaika wako. Wewe Mungu unatuma msaada wako. Wewe ni Mungu ambaye unatuma nguvu zako, uweza wa kiungu. Oh, msaada wa kiungu, divine help from above. Oh, you assign your angels to keep charge and watch over us, lest we dash our foot against a stone. Huyu Ramakea mo malaika wako anatulinda tunapotembea manjiani, tusije tukajikwaa. Malaika wako utushika mkono kutuepusha na kutupitisha njia ambayo ni salama, ambazo hatutakutana na maadui mbele. Malaika wako, oh, Lamaseki, na malaika wako anapotushika mkono, tuwe tukitambua huyu ni malaika, tuwe tukimurecognize, tukimu-acknowledge na tukimtia kwamba malaika anapokushika mkono, kama vile Balaamu akienda wakishirikiana na Balaki, oh, waliona malaika lakini wakawa na blind, wakawa blind. Mtu wa Mungu akawa blind, akawa haoni malaika, mpaka punda akaona upanga uliokuwa na malaika, mpaka punda akaongea. Oh, la makanda libobo, usiwe blind kuona uongozi wa malaika, usiwe blind, ukemea upofu, upofu wa kutoona malaika wakati unaongozwa na malaika, na hata mpaka punda aone malaika na upanga. Na mwana mtu wa Mungu uwe na vision. Oh, shetani huwa Na our vision. Na ndiposa ule Goliathi aling'olewa macho na Delaila, kwa sababu adui huwa ana target the vision, na ndiposa mtumishi wa Mungu akawa blinded, vision yake, his vision was impaired, he was blurred, the vision was blurred. Hakuweza kuona malaika, hata punda ikabidi aongee. Oh, tusifike kiwango punda aongee. In the name of Jesus, tutaona malaika, tutamwelewa anapotushika mkono, anapotuongoza, anapotuamsha kuomba. Tusingojee mpaka malaika akaongea. Anapotuamsha usiku kuomba, anapotuamsha usiku kulisoma neno lako, anapoturausha asubuhi na mapema, katika jina la Yesu. Lomo sakalabaganda. Oh, restore our vision, mahali ambapo vision yetu tumepofushwa macho, macho ya kiroho. Kila upofu, kataa, kataa, kataa kila upofu wa kiroho wa kutoona katika roho la mazee bakata, kila roho wa shetani, roho wa giza anayopigana na our sight, kutokuona, our sight. We need spiritual sight to be restored. Pray, ask for restoration of spiritual sight so that we may be see more clearly. We need to see more clearly in the name of Jesus. Lama sekela bazaya, spiritual sight, kila mazaya. Oh, Lama kanda, broaden our vision, broaden our vision that we may see more clearly. Broaden our vision, oh Lord, in the name of Jesus. We refuse every spiritual blindness, kila upofu wa kiroho, kila uziwi wa kiroho tumeupinga na kuukataa katika jina la Yesu. Kila ulemavu wa kiroho, every spiritual disability, kila ulemavu wa kiroho, lamakata bakata rebobobobo, kila bakanda ba, kila bakanda, kila umbilikimu wa kiroho, kataa kila umbilikimu wa kiroho, every spiritual deafness, we refuse every spiritual deafness. Kila umbilikimu wa kiroho tumeukataa. Kalabababa gamalamala kutalabakia lobobobobo, kila kwa shako za kiroho tuzikataa, kataa kwa shako za kiroho labababa kibalabala, mambo madogo madogo lomo sakata gabalabala tima seketa gobolabola, kila umbilikimu wa kiroho, kila upofu wa kiroho, kila kwa shako za kiroho tunaribo kataba, tunazikataa, tunajitenganisha nazo sasa katika jina la Yesu. Uramakendebozayaka makayandalaboziama. Haleluya, ribo katama kataya magana gabalabalamakiandala. Haleluya, kisamala ndelebo katamo lama sea kababa. Haleluya, kandara boseke na mazai hori masayama ndemo sekia mazayaba. Asante Bwana Yesu. Tuombee mwezi wa August. Mwezi wa August kuna sherehe twingi twingi tu twa kimashetani, twa kimapepo. Si sherehe zote ni za kimungu. Kuna watu wanaweka masherehe zao za kwenda kutoa kwa mizimu, kwa waganga, kwa wachawi, wakichinjia mizimu, wakichinjia waganga. Na wewe usipokuwa macho utaalikwa, utajikuta huko ulishwe nyama zilizotolewa kafara kwa mizimu. So unakuwa very careful, usikimbilie tu hai sherehe, utoke mbio la maseke bobo hekakakaka, kwa sababu kila mtu anaenda la maseke ya bozayama. Wengine wanaenda kuabudu makaburi ya watu wao waliokufa zamani, na ndipo saka ya mazaya kitabo. Jiombee, jiombee, Mungu akulinde, akuepushe na hizo dalaa zote na hizo masherehe na makafara, masadaka za kifamilia, mikutano yao, karamu zao za kimapepo, za kila mazeabo, katika jina la Yesu. Mungu tusaidie Bwana, ndani ya mwezi wa August tumekataa Kila umwagikaji wa damu usio na hatia, every innocent blood, shedding of innocent blood. Pinga, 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 pinga umwagikaji wa damu usio na hatia. Kai, kai, lama seke, bobobo, pinga, kataa umwagikaji wa damu usio na hatia. Road accidents, incidents and accidents and incidents. Rebo saka, rebuke, reverse, reverse, and we revoke, we cancel, we denounce every incident and every accident. Umwagikaji, every shedding of innocent blood. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumekataa mikasa, tumekataa mikasa, mikasa ya moto, mikasa ya vilipuzi, mikasa ya umwagikaji wa damu, mikasa mbalimbali, madai ya waganga na wachawi kukunywa damu za wanadamu. Tumepinga za barabarani, tumepinga za ajali, ajali za ndege, ajali za meli, ajali za magari. Tumepinga mwezi wa 8, huu mwezi wa 8 tumepinga katika jina la Yesu. Oh, tumepinga katika ulimwengu wa kiroho, tunapinga katika ulimwengu wa giza wa kiuchawi na kiuganga, makafara zao, masadaka zao tunazipinga, tunaenda kinyume chazo, tunaharibu na kusambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifo vya ghafla tunapinga katika jina la Yesu. Vifo vya ghafla tunapinga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Komesha, komesha, komesha sasa kwa watu wetu, kwa watoto wetu walio mijini, kwa wazazi wetu, oh, walio mijini, walio mashambani, walindwe na wewe. Haleluya. Kanda bakanda lobo bobo bo shakalalaka gabalabala, wote wanaitanishwa na sisi walindwe na wewe. Tunawatumbukiza ndani ya damu Yesu ndani ya mwezi wa Agosti. Yoyote yule anaitanishwa na sisi, wa damu yetu, wa ukoo wetu na wa ushirika wetu, wote ambao ni wa ushirika huu wetu, ola maseketa, walindwe na wewe, watetewe na wewe. Oh, katika jina la Yesu, wote wanaoitanishwa na sisi wa ushirika wetu, mbali na karibu, walindwe na damu yako. Wa ushirika wetu walindwe na wewe, walio mbali na karibu.